Chenebet Windsor. Nilimjua Kae tukiingia na yeye katika chuo kikuu cha Moi 2012, tukajuana na tukagraduate wote 2016. Kwa hivyo poleni sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina ni Morris Chenebeti, aliyelala ni ndugu.
Wenye matanga poleni, nasema pole sana. Mwenye amelala ni ndugu yangu, na mimi kwa majina Leonard Marien Karam Choneso Matonyi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina zangu ni Bishop Bramwell. Mimi ni Bishop Bramwell Mwikulu, nafanya na kanisa la Maranatha na mimi ni vice wa Maranatha Kenya mzima. Nimekuja kusema pole sana kwa familia ya Serobuguno Maring'oti. Mungu atawafariji, atawapa matumaini. Sina mengi, wacha Mungu awatie nguvu. Amen.
Huyu atakuja ki special way kwa sababu ako na cheo kubwa. We are proud of you, Mr. Ani Bishop, eh?
Kipkenen Moses.
Asante. Nafikiria kwa ufupi tu sisi tumemaliza as elders. Au huyu ni ndugu yetu. The time nilikuwa na nature huyu kijana alipokuwa shule, I didn't know nilimsaidia mahali. I was an area chief. Juzi tu tulipozika nyanya yake akaniambia ulinisaidia sana. I don't know how I assisted him. Labda nilicharaza yeye kiboko mahali. That is why he went as far as getting a degree, of which I was very happy. Kwa hivyo naomba ukoo hii tutapiga kiraka, huh? Lazima kiyotene ko kiba sukuru sike degree place nafasi nyo bo ndugu yetu Kae. Hasa wale wadogo amewacha kaomana bichi. We must nurture those children, eh? Pitia kwa shule, jamii na familia kwa jumla. Kwa haya machache, mimi naitwa Peter Komon Kiprop, senior retired chief Chongeiwo location hapa, na ni mtu ya ukoo. Thank you.
Asante, asante. Kapcheptirei, yo imite yu. Asante.
Basi Bwana asifiwe. Niwasalimu wote kwa jina la Yesu. Ochamegei, ani kekureno Ruben Malimo Cheptirei, achone komostab Kaptama, komostab Chepkoya. Ani maikuto mbali sana. Huyu kimunya achek bondeni mbarani bo Joshua ni. Kikemuch achek kukoyotyo. Kikuya achek bondeni mbali 1963. Kikesikyi mra chawet somok koli. Kesikyi achek olin. Kinyi mang'wai la weri karu kurola baba. Mutyo araba. Kongoi sana.
Asante, asante. Kap Joseph, okwana haraka haraka. Kap Joseph. Una kitu. Omwoe kainet pate. Eh? Haraka haraka. Jina?
Ni Mercy Chepkwemoi. Anna Sambu, mwenye amelala ni shemeji.
Seruya Majuma, aliyelala ni shemeji. Ruth Cherotich, aliyelala ni shemeji. Stella Chepkwemoi, aliyelala ni ndugu yangu.
Eda Chemtai, aliyelala ni ndugu yangu.
Kwa majina ni Janet.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Pauline, aliyelala ni shemeji.
Majina ni Joan Kakwarich, mwenye amelala ndugu yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mwenye amelala ni ndugu.
Bwana asifiwe. Salamia kanisa yote. Mwenye amelala ndugu yangu, tunapasha na yeye sasa siku moja. Tuzaliwa naye siku moja. Tulikuwa watu nne. Lakini Huyu jamaa ametuacha kwa njia ingine yenye hatujui, lakini penye ako naombea Mungu.
Martin Kumut.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Peter Kimtai, aliyelala ni ndugu na mkaka.
Crispin Kamokozo, aliyelala ni ndugu.
Humphrey Serut, aliyelala ni ndugu.
Brian Kibet, aliyelala ni ndugu.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni David Madui, aliyelala ni ndugu.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Elia Kimtai, aliyelala ni ndugu.
Kamokoyo Katembo, aliyelala ni ndugu.
Chelimo Janet ni shemeji.
Bwana asifiwe.
Aliyelala ni ndugu Kipcheris Morgan.
Evans Ngeiwa, aliyelala ni ndugu.
Esther Kiprop, aliyelala ni ndugu.
Bibi Cherop na mbarikiwe.
Cherop Naomi.
Stephen Chepkurgat, aliyelala ni ndugu.
Janet Emko.
Philip Kibiego, aliyelala ni ndugu.
Chemtai Seli, aliyelala ni ndugu.
Nixon Kamakoyo, aliyelala ni ndugu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Caroline Kumut, aliyelala ni ndugu.
Bwana asifiwe, asifiwe tena. Aliyelala ni shemeji ni Susan Nasimiyu. Ikasta Yesu, kekureno Violet Mwanika, nyikaruku netabia.
Maswet Matui.
Ikasta Yesu, kekureno Celestine Mwanika, nyikaruku netabia.
Bwana asifiwe. Lilian Cherotich Teri.
Milka Hisa, aliyelala ni shemeji.
Kwemoi Abraham, aliyelala ni ndugu.
Mimi kwa majina ni Alan Ngeiwo Kumut, aliyelala ni ndugu. Asante.
Asante. Hao wenye wamebaki. Kwa Kapyosef tumekuwa na walimu wawili, na wao ndio wamekuwa wakitusukuma hata watoto wetu wasome. So nafikiri huyu ndiye amekuwa na yeye wakiwa walimu wawili. So kabla yeye hajaongea, niko na dada wake. Nafikiri ataongea.
Bwana asifiwe, asifiwe tena. Mi nafikiria vile tumefika hapa, imekuwa ni safari ngumu. Nimekuwa na ndugu wangu hospitali na haikuwa rahisi. Vile nilienda huko, nilimpata, hakuwa anaongea, hakuwa anafanya chochote. Alikuwa kwa ICU. Nilitamani sana aniongeleshe tu neno moja, lakini hakuweza. Nikasema kama Mungu alipanga hivyo, wacha na iwe hivyo. Tuomboleze katika njia ya Yesu, maana najua ameenda kupumzika. Siku nyingine tutakutana kule. Kwa majina ni Violet Chepkurgat. Mbarikiwe na hayo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Tony Kamokoiwa. William ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, na pia tunafanya idara moja. Yeye amekuwa akifunza shule ya upili ya wasichana ya Namwanga, mimi nafunza shule ya Kapjebuk huko juu. Lakini kifo ya William imenishtua. Ile nafasi William alikuwa ameshikilia kwa familia yetu, sidhani hata tukipewa milioni 100 haiwezi simama nafasi ya William. Nadhani kanisa mtuombee, na labda ni Mungu tu ndiye atasimama nafasi ya William. Kweli nilienda hospitali na nikasoma yale William alipitia. Kila siku ugonjwa. Amekuwa admitted malaria, the following day wanasema ako na low blood count. Kidogo kidogo, the following day wanasema ako na shida kwa lungs. Kidogo kidogo ako na kidney failure. Can you imagine? Kidogo kidogo, unless muende maombi.
Can imagine? Kujaribu kuuliza daktari anieleze because ndugu yangu ameaga. Hebu utusaidie na ripoti yako vizuri ya doctor report. Akasema hatuna report unless you go for postmortem. Na tukaambiwa go and confirm the bill. Kwenda confirm bill ya ndugu yangu. Nilipewa bill. Nataka kusema kwa hii umati, machozi yalinitoka. Nilipewa bill ya 1.2. Unaambiwa mtu ako ICU na ameandikiwa mahali ni kama alikula chakula fulani. Eh? Ameandikiwa sio alikula kuku na mtu ako ICU. You can imagine. Can imagine. So waombolezaji wote mtuombee. Mimi ninahisi baridi. Amekuwa ndugu yangu, tulikuwa nashauriana. Na siku yangu ya mwisho kuongea na William ilikuwa ni matanga. Nilikuwa ninafuatilia matanga ya Senator Onyonka. Alikuwa anafuatilia pia nafuatilia. Sasa alikuwa ananitext. Unaona Onyonka vile ako na watoto? Eh? Na umeona Onyonka vile amefunza watoto? So kuwa na watoto ndugu yangu ni kuwa na responsibility. Hata kama utazaa watoto 50 nje, lakini kuwa na responsibility ya watoto yako. Hivyo ndio alikuwa ananiambia. Kweli, wacha Mungu tu asimame na sisi. Nataka kushukuru marafiki kuanzia kanisa sana, shule ya wasichana ya Namwanga, kweli mumesimama na sisi. Mwalimu mkuu Principal Namwanga, haki Mungu akubariki. Mwalimu Noah, Noah ako wapi? Mwalimu Noah, kweli Mungu aibariki, akubariki na abariki familia yako. Tumeshirikiana na wewe sana. Tumekuwa tukiongea na mwalimu hata mpaka saa 6 ya usiku kupangilia mazishi ya ndugu yangu. So nahimiza jamii, tafadhali jaribu kuwa na marafiki, siku moja itakusaidia. So kwa hayo mengi nasema asanteni na wacha Mungu awabariki.
Asante ndugu kwa hiyo wazo. Nafikiri nikimalizia nitasema hivi. Ukoo ya Kapsero tumepoteza. Tumepoteza mtunga shairi. Ukiingia page ya mwalimu, yani alikuwa anatunga shairi ili kwamba upate ujumbe. Kifo hiki mimi nasema imetutolea mtu wa maana kama familia. Pia ndugu ni kama alijua anaenda kufa, si bure. Tarehe 24 alitoka kule chini akakuja mpaka nyumbani, na hata hakujali babake mzazi alikuwa kwa nyumba, alikuwa ajisikii. Ndio ujue shetani ni mubaya. Ndugu, tarehe 22, sorry, akapita juu mama mzazi alikufa kitambo. Marehemu alifika mpaka mahali mama alilazwa. Hata nafikiri mkiingia kwa peji yake alishare mahali mamake alilala ama alilazwa. Na akatoka tu, akapita kwa kahawa yake, akapita mahali, akateremka. Hata akapika kuna mkuyu ilianguka mahali vile vile akapiga picha.
That symbolizes something. Kibinafsi naona ilikuwa inaonyesha kwamba ni kama ongotobo makaiwet. Makaiwet ikianguka inamaanishanga nini? Mtu mkubwa anaenda kufa. Ndugu alitabiri kifo yake. Mtu akipelekwa hospitali, ukisikia vile wanasema, ndugu amesema mara hii, mara hii, mara hii. Kwa hiyo afya yake, hata mkimwona kwa jeneza, huyo ni mtu anakosa damu. Huyo ni mtu anakosa damu kwa mwili. Kobarech sine? Kobarech? Haina shida. Mumeangusha Wamunyit, na hata sisi mkitaka mtuangushe, hamuna shida. Hakuna mtu ataishi dunia milele. Sisi wote tutapitia wapi? Kwa mchanga. Kwa nini mfanya hivyo? Kifo ya ndugu mimi nasema si kifo ya kawaida, na siogopi. Hata na mimi nitalala. Yeye ametangulia na sisi tutamfuata. Kwa nini? Kumogonyo Munyit kuonene yokiaji. Si mungeacha hata watoto wake wakue? Walimu wako hapa. Omunyit ama William angekuwa mbaya, hii umati kutoka kule wangemfuata. Nahisi uchungu. 2022 mimi niko Athi River. Ndugu akanipigia, nakuja Nairobi kumark exam. Direct nikuje mpaka huko, tukae siku moja mbili ndio niende. Alikuja, tukapiga mazungumzo, tukaongea. Yeye alikuwa anaongelea maendeleo. Hakuna siku ndugu angeongelelea mtu ati sijui huyu huyu, sijui huyu. Yeye alikuwa anaongea about education. Wacha tufundishe. Ndugu akaniambia, haingekuwa umesoma, ungekuja Athi River. Ndugu amelala, wacha hata na sisi tuko mahali hapa. Watoto wetu tupeleke shule, wafuate nyayo ya ndugu William. Wakati tumezika ndugu wetu, akanipeleka mpaka mahali amenunua plot. Akaniambia, huko nyumbani naona tunaenda kuwa squeezed. Wacha tujipanue. Wengine kama tumefanikiwa, tutoke, tuachie wale wengine mahali. Alikuwa na future. Ili tusing'ang'anie mahali imebaki. Sababu baba ametufundisha sisi tutoke kwa familia, wale wengine wabaki mahali. Hiyo ndio ujumbe wake. Lakini tuseme nini? Wacha Mungu wa amani aongoze njia yake. Jinsi amelala, isiwe kwamba ni mwanadamu. Namaliza nikisema, ndugu amelala na sio mwisho. Tutazidi kuongea na tutazidi kusemezana na tuambiane ukweli. Si namna hiyo? Wana matanga, poleni kwa kuongea mengi, lakini asante kwa kuja kwenu kulia na sisi. Asante.
Nachukua nafasi hii kwa ufupi sana. Nataka kuleta mama ya marehemu. Utasema tu majina, alafu wazee watamalizia. Sema tu jina, mimi ni mamake marehemu.
Ikaste Yesu, ikaste sifa. Ekwani Jasheda Mwanika. Boisioni siko Omunyin University. Kiwokese kakitani ache onin. Bara chumbuko keiyo Omunyin sa, akataban maembe nimi basa. Asa amwochi nasa, keboru ng'o mebere kichonyi tai. Mwana kachondo mi kapchibi chate kole. Amechani kochocha achek kibir mbo faili minyono kamamai. Kechoronchi. Ki Bas, ngomwo kole bara maburi momo. Amache awo sukulu, angaba shosho, angamache awo university. Sasa mami chi nyikokona direction. Ara nekit mama, ibwat mzuri kemine tabia, amwochi nanite, awo ko. Akamwochi kine, mi ne kweta kasang nyitebi, kina bo ng'o, anecha chono chetebe. Kuchu nyo kitebe, ng'ona ba lokete, ng'ona, oh, werta mukewa, kebere ne, mache awo university, kebet kine, ng'onyi borwo direction. Komwochi kina wono seiba ngine mfomunok. Akoelesendi, koelesendi, koelesendi. Akowek kunyoto. Sasa yenik chokasanu Omunyin kemwie kokonyi, tangi yoto kocho chakasa mkaoni. Sasa, kiye kine ng'alechi.
Nyasomok sasa. Kasomok. Atinye ane ng'alechi chong'ich. Amami chi nemache kokwina. Nen kasomok. Komwa kanianumi. Ani kamatitab Omunyit. Kongoi.
Kikasta Yesu, kikasta mising. Ani nakwana karu, kurena kana momo.
Kikasta Yesu, kikasta sipa. Ani kamatitab Omunyin kekureno Ropai Chebute, ndene makiwany mutai.
Kikasta Yesu. Hata kanani kemwani William, kwa eleona manani. Kanyeni kwa katani, mimi najua anaitwa Bernard. Kwa sababu hii jina Bernard aliwekewa wakifu kwa Salvation Army. Hata wakati tulifanya mchango wake ambaye aliingia chuo kikuu, tulifanyia hiyo Salvation Army. Kwa hivyo bila ameenda, hakuna chenye nitasema. Mama yake wakati alikufa, aliwacha kwa mikono yangu. Akasema, "Hii ugonjwa haitaniponyesha, munisaidie tu kuchunga hao watoto." Kwa hivyo tulichunga hao watoto, ndio hiyo matunda hata hatujakula. Kwa hivyo nasema walimu, asanteni sana kukuwa pamoja na yeye, pamoja na kanisa. Msichana yangu nasema pole, pamoja na wajukuu wangu, na Mungu awabariki.
Kikasta Yesu.
Sijasema jina. Jina ni mama ya William.
Kikasta Yesu. Nami jina ni Monica Makenji, mama yake William.
Haya, huyu ni shangazi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ruth Chemutai. Huyu kijana marehemu ni mtoto wangu.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Amen. Nimeshukuru hao watu wote wenye wamekuja tusaidiane na hawa. Mimi singeweza kuwa chawa. Nimeshukuru nyinyi wote. Kwa majina ni Alice Cherotich.
Bwana asifiwe sana. Kwa majina mimi najulikana ni Ellen Jamasha. Omunyini ni shangazi yangu. Mimi nililea kama angali kidogo, alikuwa anakaa na watoto yangu. Asanteni.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Jina yangu anaitwa Eunice Cherotich. Mwenye amelala ni shangazi.
Bwana Yesu asifiwe. Wamesema uongee ambaye uko naye. Mimi matanga ya William imenishangaisha sana. Yaani imenipea huzuni. William hakuwa anakosana na mtu, anapigana na mtu, lakini William kifo yake mwenye alifanya, hata yeye naye atakufa. Kwa sababu William, nasikia story, alikuwa anafunza Namawanga Girls. William akapandishwa cheo. Vile alipandishwa cheo, wakafanyia yeye karabati. Unajua unapokimbia usiku wewe ni night runner, mchana utaonekana. Kwa nini mkaua Bernard? Kwa nini mkaua yeye? Tungepiga hata yeye transfer aende mahali. Hii cheo hata ukipewa, siku moja wewe naye utawacha. Na hiyo shule ni ya serikali, si yako, si ya mama yako, si ya baba yako. Kwa nini ukaua William? Mtu ako ICU na mwenye alikuwa anamfuata ata wanampea kiti. Hiyo nini? Kwa sababu yeye alikuwa ni kabila ingine. Niko na uchungu, niko na uchungu na lazima niongee. Ni uchungu sana, ni uchungu. Nilikuwa naishi na Omunyit, alikuwa anasomea hii shule.
Akaniambia shangazi, nipimie uniform, nikampimia uniform. Sasa hata sitakula matunda yake. Ndio yeye ati nataka nikule kaburi. Ye nini? Niko na uchungu na sitaki mtu aseme ati imetosha. Niko na uchungu. Naweza ongea mpaka jioni. Ya pili, bibi, nalaumu bibi yake naye. Mtu wacha, wacha, wacha. Niko na uchungu. Niko na uchungu pastor, usifanye, niko na uchungu. Sasa sitaongea. Niko naongea na kwenda. Mtu ako hospitali, upigie watu yake ya kwamba mtu ni mgonjwa. Ndio hii iko hivi na hivi na hivi. Lakini sasa tunapigia yeye ati mtu ako ICU. Kufika Kimilili ati mtu amekufa. Hiyo ni nini? Niko na uchungu. Niko na uchungu maisha. Na nimesema yangu.
Nataka kusema dada yangu, pole. Nilisema jana tunalia hivyo. Na tunapolia hivyo hivyo, kuna mtu alinicorrect on the spot. Unajua mimi miaka imeenda lakini nashika maneno ya mtu. Wanalia hivyo hivyo. So tusichukue hiyo kwa sababu ni uchungu ndani ya moyo wa mtu. So atalia tu vile anataka, sio kwamba amemaanisha. Wandugu ambao wamebaki, Franco karibu hapa. Kuna mama moja hapa alikuwa amebaki.
Bwana Yesu na asifiwe. Nawashukuru sana waombolezaji wote, pia na kanisa ambayo imesimamia mazishi ya mtoto wetu. Alikuwa ni mpendwa, alikuwa ni shujaa, alikuwa ni taa kwa boma. Sasa hiyo taa imezima, nataka tuseme tu ya kwamba mtuombee. Na uchungu, Jumatatu wananiambia twende uganga. Na nikauliza huyu mwenye alikuwa ananiambia twende uganga gani? Saa 10 Jumatatu twende uganga ili Omunyit tuokoe maisha yake. Na nikamwambia wewe ungejua, kama unajua hiyo uganga, hebu kimbia uende hiyo uganga Omunyit apone. Na akaniambia kweli, masaa hii wamenipigia simu, Omunyit si mtu wa kupona. Ametolewa kwa nyumba ile alikuwa kwa ICU, amepelekwa kwa room yake mwenyewe. Na mimi mwenye alikuwa ananiambia alikuwa analia machozi. Jameni, kifo ya Omunyit walituficha. Na kama ni wewe mwanadamu ambaye unaficha kifo cha Omunyit, na Mungu naye ataficha nini? Mungu atakuweka wazi. Kama uliua kwa dawa, utawekewa dawa. Na kama uliua kwa wivu, hata yule kama ni wewe mwanamke, sisi wanawake ni shetani na ni pepo. Na tunaabudu saa hii Mungu wa miungu. Hatuabudu Mungu aliye hai. Tuko tunaabudu Mungu aliye na miungu. Saa hizi tunaenda miungu, tunatafutia wazee wetu dawa, tunafanya nini? Na kumbe unajiroka mwenyewe. Kwa hivyo wacha Mungu awabariki. Omunyit lala salama, na ile alikutenda machozi yenye ulilia jana. Haya machozi yasimwagike bure. Yaandame huyo mtu mwenye alikutendea yale. Na hiyo nyoka yenye waliua, waache ikumuume yule aliyekutendea.
We, nataka ile timu nilisema ya mwisho kitu mtafanya hapa iko. Sawa sawa. Jina tu ndugu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Francis Ngeyo, ninaishi hapo Changeyo.
Waombolezaji wote hamjambo? Hamjambo tena. Inasema ya kwamba mimi sitakuwa na mengi sana. Hata mimi nasema ya kwamba hata mimi ndio ningetangulia kufa kwa sababu yako miaka yangu imeisha. Na wakanitoa mtu ambaye alikuwa bado ananilinda. Kwa hivyo so nasema Mungu azidi amuweka mahali pazuri, mahali ambapo tutakwenda kujengea yeye mahali pazuri. Kwa majina mimi naitwa Jason Mnata kama kwa hivyo. Asante.
Bwana asifiwe. Mimi nimestuka kwa kifo ya kijana yangu huyu. Nilisikia siku ambayo alikufa, lakini sikusikia ati yeye mgonjwa. Sijui hii ugonjwa saa hii inakata mtu kama kuku ama namna gani. Ninasema sasa Mungu mwenyewe ndiye atajua. Kama mtu ndiye alifanya, yeye naye atapata yake. Mimi kwa majina naitwa James Sakit, natoka ng'ambo Kongeyo.
Basi kigatse Yesu. Mimi sina la kusema, japokuwa niko na mshtuko.
Nataka kuambia jamii pole sana kupoteza kijana wetu ambaye tulikuwa tunampenda kiasi. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Patrick Kisiru Ngei, na Mungu wa amani akawabariki.
Karibu ndugu yangu Benson. Hauna nguvu, sema tu jina ndugu yangu.
Waombolezaji wote hamjambo. Kwa majina mimi naitwa nickname Loketo. Kwa majina mengine Benson Kiterie Kamagoyu. Nina huzuni, imagine by that day nilikuwa mgonjwa, nikiwa kwa boma, na aliweza kwa ukweli, nilikuwa nimelala, hakuweza kuja mama mpaka mahali niko. Alipita tu mpaka pale mnaambiwa mahali kaburi ya mama yake iko, akapiga picha, akaenda mpaka kwa ndugu yake, hakuta shemeji yake, akaenda akaangalia kahawa yake. Baada ya kuangalia kahawa yake, akafungua nyumba yake. By then even the neighbor was around, hapo karibu jirani wangu, akapita without waving, akiwa na simu yake. Kwa hivyo alipoteremka vile mmeambiwa, akafika pale kwa hiyo mkuyu akapiga hiyo picha. Kwa hivyo mengi sitasema leo, mengi tutafuatilia na tujue mwanzo wake wa ugonjwa wake. Sina mengi, mengi tutasema kesho yake.
Ndugu, Mungu akupe nguvu. Namaliza hivi. Iko watoto nataka kufanya kitu, nataka niseme moja, alafu chairman ule wa ukoo atakuja amalize kwa ufupi. Jumatano tarehe 27 nikapata simu ya kijana yangu William. Sio kwamba alinipigia, aliflash. Nikajiuliza na nilisema Mungu anisamee. Nikasema mwalimu anaweza flash mimi? Hiyo ikapita. Alhamisi tarehe 28 saa 9, saa 10 kijana yangu Fred ananipigia simu, ananiambia umesikia nini? Nikasema sijasikia chochote, kwamba Mwalimu William ni mgonjwa, ako ICU na wanahitaji familia waende watoe damu. Swali ikaja ni kwamba kama ilikuwa hivyo, mbona sikuambiwa jana? Hiyo ikapita. 29 nikachukua majukumu na vijana wangu, tukapanga watu waende watoe damu, waongezee kijana yangu. Wavulana watatu, walimu kutoka Namawanga wakatoka wakaenda wakatoa damu. Ijumaa ambayo ilikuwa tarehe 29. Jumamosi nikafuatilia kijana yangu anaendeleaje, nikaambiwa sio mbaya, sio mbaya, na kumbe ilikuwa ni mbaya. Jumapili nikafuatilia, nilipiga simu kwa msichana yangu, hakuchukua simu. Baadaye saa 11 akanipigia, akaniambia, baba, Bungoma mvua inanyesha sana, wacha nitakupigia nikueleze jinsi kijana wako anaendelea. Hakunipigia. Jumatatu nikajua kutaka kujua hali ya huyu kijana, nikaambia anaendelea tu. Baadaye Jumatatu hiyo ambayo ilikuwa ni tarehe 1, msichana wangu anayeitwa Emily akaniambia, baba, hali sio hali, hali sio hali, kwamba kijana amepimwa, inasemekana ako na hii, ako na hii. Mimi nikakatabika ndani ya moyo, Madaktari kwanza walipopima ya kwanza wanasema malaria, ya pili hii, ya tatu hii. Mimi kama mwenyekiti wenu nimepoteza. Jumatatu jioni karibu saa 3, msichana yangu akanipigia simu. Kaniambia, "Baba, maombi sasa." Madaktari ambao wana uwezo ya kusema kile imekuwa ngumu, kwani waseme maombi. Nikaamua kwenda Jumanne, na nilitoka Jumanne nikitaka kijana aende apelekwe hospitali ingine. Jumanne tulipokuwa naenda kwamba kijana amekata roho. Vile kijana wangu amesema hapa, tulipofuatilia tukiwa kule Bungoma kwamba tupate habari kamili, huyu kijana alipolazwa alikuwa anajihisi namna gani? Kijana hakusema kwa sababu hakuwa Bungoma. Tuliambiwa, mbona mnataka kufuatilia? Kama nadanganya, elder ako pale ndiye atuletee hiyo habari. Kama nadanganya, kwa nini mnafuatilia habari hiyo? Ikawa sababu kwamba ati mkubwa wake hajampa ruhusa ya kutoa report. Wale tulikuwa hapa ilikuwa hivyo, kwamba hajapewa ruhusa atoe report. Ama namna gani nadanganya msichana yangu? Wale tulikuwa. So, kuna kitu hidden behind kifo ya nani? Ya William. Iko. Nasema Mungu ametusaidia. Sisi ni wabaya, wacha niseme sasa, lakini Mungu ametushikilia. Otherwise, hapana. Ni uchungu. Nataka kukanusha ile dada yangu alisema. Nakanusha kwa madhabahu mbele hapa sasa kwamba shule hakuna kitu, shule imehusika. Hakuna shule, hakuna kitu. Kama iko mahali, Mungu aliye juu ataangalia hiyo kitu. Na tusiseme kifo ya Omunyit ati imekuwa tu ati ni kawaida. Mimi nilipoenda wakati amekufa, nililia. Niliposhika mtoto, mtoto ako, yaani ako mzuri, afya mzuri. Nikauliza, kumbe watu wako na afya kama huyu kijana yangu, kumbe wanakosa damu. Baada ya mtoto kufa, damu inatoka kwa mapua. Nikasema, kama damu ilikuwa imeisha, na hii nini inatoka hii kama sio damu? Ama ilikuwa maji? So, tutafuatilia. Namaliza hivi. Vijana, mjitayarishe. Na nilisema kama utachoka, usinung'unike, toka polepole uende. Tengeneza hiyo mambo yenu. Walimu wote ya ukoo kujeni hapa. Wale walimu wote kuja hapa. Walimu wote wa ukoo kuja hapa. Walimu wote. Hapa, nataka hapa. Walimu wote. Wako walimu wengine wako shughuli. Ati songa chini hivi, enda chini kidogo hivi. Songeni chini kidogo kidogo, Ngeta, kuna wageni wanataka kuona. Nataka niwaambieni walimu, watoto yangu, Omunyit amekuwa kati ya walimu katika familia, wengine hawajakuja. Mumepoteza mmoja wenu. Mumepoteza mmoja wenu ambaye hatukutarajia.
Tulifikiria hesabu ya walimu inaongezeka, na kumbe sehemu ya walimu inakuja chini. So walimu, nataka muiname dakika moja mkikumbuka William Omunyit kwa sababu ni mwenzenu amewatoka. Omunyit, lala salama. Kazi umefanya nchi ya Kenya na hata katika familia. Enda salama kijana yangu. Ni uchungu sana, ni uchungu. Walimu keti, ni uchungu, ni uchungu. Nataka hivi, namaliza hivi, machozi yanaanguka. Nilienda graduation ya Omunyit Eldoret, nilimfanyia mchango, lakini hajakula matunda, na ndio huyo ako kwa jeneza. Hao watoto kujeni hapa mfanye kitu, alafu tuende tukae tulie tu. Na kama mtu alijishikilia kwa Omunyit, alafu nitamleta chairman aje karibu aseme moja, alafu tu hand over kwa makoti haya hayataenda bure. Makoti haya hayataenda bure. Machozi haya ambayo yanamwagika hayataenda bure. William amekuwa tegemeo kwa baba yake. Nyinyi shika mkono huko nyuma, weka juu. Wapi hiyo wimbo mlisema ya wawekewe?
Get free music on mdundo.com.
Asante, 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 asante. Tuinuke, tuinuke juu, tuinuke juu, tuinuke juu. Ni uchungu. Tuinuke, tuinuke, tuinuke juu, tuinuke juu. Tutulie, tutulie familia, tutulie. Ni uchungu, tutulie. DJ, weka hiyo wimbo.
Tunapoenda kumaliza, pole.
DJ, weka hiyo muziki. Nafikiri marafiki na mandugu, mwalimu, tufuate hivi tukitoka, tufuate hivi tukitoka, tufuateni hivi, tufuate laini moja hivi, hiyo wimbo ikicheza hivyo tu, wimbo ikicheza, tufuate laini hivi tu, hivi, tukipita tukienda, tukipita tukienda, tukipita tukienda, tafadhali tupite hivi, tukipita, tupite, hiyo wimbo ikicheza, tupite.
Tupite, tupite, tupite pole pole tu, tukaze roho, tukaze roho. Hiyo ndio njia, hiyo wimbo iliwaoje? Ongeza sauti, ongeza sauti, pole pole, twende tu pole pole, twende tukienda kuketi, twendeni, twendeni, twendeni tukiketi, twende pole pole, tukienda, twende pole pole, pole pole. Ni uchungu tumepoteza huyu, ni uchungu kabisa, ni uchungu kabisa. Tujikaze roho kama ukoo tumepoteza, lakini Mungu mwenyewe anajua. Twendeni pole pole tuketi, ni uchungu sana, ni uchungu kabisa. Twende tu pole pole tuketi chini, twende tu pole, twendeni tuketi pole pole, pole pole, twendeni tuketi. Najua ni uchungu kabisa, ni uchungu kabisa. Jikaze roho, William amemaliza yake. Twendeni tuketi chini, tukijua ya kwamba Mungu yupo na Mungu anatenda. Asante.
Tuketi kwa uchungu huo, hatutamwamsha Omunyit. Wacha Mungu atamwamsha siku moja. Nilikuwa nimemwambia kiongozi wa ratiba kwamba kuna mtu mmoja. Wapi mhubiri ya hapa? Candidate Boniface. Karibu useme karibu katika uwanja wako. Sisi watu wa familia lazima utuambie karibu. Alafu chairman ya wapi nani Mark Bramwell.
Kanisa andalizi, familia ambayo inaomboleza, nichukue nafasi hii kusema poleni sana. Naitwa Candidate Boniface Ngeresa, nahubiri kikao cha Jeshi la Wokovu Kipsabla. Pia niko chaplain wa shule hii. Ninatoka Vihiga County. Nataka kusema jamii poleni. Na niko na imani Mungu atawapa nguvu. Jitieni nguvu na pia mtumie uwanja wa shule yetu hii ikiwa sponsored by the Salvation Army, we have no problem. Feel free and God is there to comfort you. Kanisa, karibuni sana kwa ajili ya neno ambalo litahimiza jamii hii. Tuko pamoja nanyi. Poleni sana, narudi kusema poleni. Jihisini kwamba Mungu hajawaacha, atawainua tena. Thank you so very much.
Asante mchungaji. Watu wa ukoo, majirani, kesho ni Jumamosi. Tutatoa ufufuo wake kesho, maana tunaihesabu ni kwamba alikatika tu. Kesho watu wote, kama wao ni watu wa ukoo, tuje pale tuseme mazuri na tuseme mabaya. Mimi napenda kusema hivyo, alafu nichukue mbaya. Tuseme mazuri na tuseme mbaya. Na kama kuna mahali iko mbaya, lazima tuseme hapa ni mbaya. Na kama utaogopa kusema hapa ni mbaya, huongozi jamii kwenda vizuri. Kama ni mbaya, kama ni nyeusi, isemekane ni nyeusi. So nataka kuambia hawa kwa ufupi, kwa sababu viongozi si wakati nini, sio watasema kwa ufupi.
Asante sana. Kabla sijanena kutoka kwa National Office, nitaleta ofisi. Atasema jina na ofisi yake.
Asante, mimi nilishasema mapema, mimi ni Peter Komon Kiprop. Mimi ni delegate katika cheo cha ukoo ya Selubugno kwa national level. Kwa hivyo poleni na tuvumilie tu, sisi watu ya ukoo Tumepoteza hata vijana. We have lost young thugs. Mlikumbuka hata nilipoteza mwalimu Kapsokwony huko kwa njia ya tatanishi kama hii. Kwa hivyo kemitatu mpaka mutai makiwany ng'alechonyi karam. Poleni sana. Na atasema kuna matanga ingine tena kwa mwenyekiti yetu, yeye atatangaza. Asante.
Asante, ni Moses Kipkenen. Tulisema si national, ni international. Mimi ni treasurer international. Asante.
Asante Mwekasina. Kwa majina ni James Kinyoki, nakaa kwa ofisi ya International, vile amesema treasurer. Kwanza kabisa nataka kusema ukoo, poleni sana. Namwanga Fraternity, poleni sana. Kipsabula, poleni sana. Ya kwanza, Kae amegusa mimi sana. I think Namwanga Fraternity, msichana wangu ameandika last year Namwanga Girls, na ni kwa sababu ya Kae, na anaenda kufanya Kiswahili Geography kwa sababu ya Kae na Namwanga Fraternity. Ya pili, magonjwa yakikuja, kila mtu atalia staili yake. Hapa hela wamenena yote, tafadhali mtu usibebe utoke nayo kwamba umesema hivi na hivi. Naongea kama ukoo sasa. Kila mtu ana staili yake ya kulia. So yule amelia staili yake, hiyo ni yake. Chairman, nataka kushukuru, ameongoza, baba ameongea. Hiyo ndio watu vile watu wamelia. What I know na Kae ameaga akiwa HOD clubs Namwanga Girls. Sijui kama nakosea. Ni sawa? Yeah. Kae amechunga watoto wote kutoka Mlima Elgon akishirikiana na hao walimu. So tumepoteza internationally. Ile kitu iko, nitaomba international office uzuri coordinate chairman, tuko na treasurer, kitu ambaye tutafanya kuhakikisha jina ya Kae haitapotea, clan na chairman wa nyumbani na location, tuhakikishe hao watoto wanaenda shule. Ikizidi zaidi, uliza mpaka head office, tutachangia hao watoto wasome, na nitasimama na hawa cause nabahatika kuwa international welfare in the office. So welfare ya watoto, chairman, naomba ikizidi, wako karibu, mi niko Kapsokwony. So anything ambayo ina happen kuhusu education, direct hawa, tutapeleka hawa watoto wasome so that to maintain jina ya Kae. Cause ukienda kule chini, ukisoma kuna neno ameandika nyuma hapo tu ni Namwanga. Alikuwa anasema, kache kina Mwanga, kiibo murono imite, yokakas chitab koret, kakikas kinyenyi. Mine ko kitu ichikako, wakati Namwanga itakuja, wataleta. Kiribe murono neko kibo koret. Akoi kuyo king'onono kunyi. Mami ne kwet nyiking'ete nakaman okisiman Namwanga, angurot ako C plain, the least C plus. Bet neko kap nakaman tukun university. Kubo ng'o? Kubo werit inyi, kui kokertoi neko choto ko, kiwo nyeng'man konyor D minus. Okarta ko, okarta kanyin ko bir ne chekwamat kubokonik. Kuya ng'onono mi kwet university. Kakibot kama Kabukunet, kakibot Kware aon bo Kipsabula. Kinyang'wa kini mutyo. Nikimalizia, my international chairman hajafika, ako na matanga, alipoteza mama yake mzazi.
So nimekuja kwa niaba ya ofisi ya ukoo. Matanga mchango itakuwa tarehe 28, tutamzika tarehe 2 mwezi wa 7 huyo mama. So Namawanga nawaambia pole sana, cause nimekaa Namawanga, nimekuwa kiongozi kwa hiyo shule tena ngo nimekwe nangekona ng'echeret ngobo werit rinyi. Nikimalizie kanyang'ana ne kutitab kaa. Mi chepto nyekekure Chela, wondenyin yo kewe iteb abet keni Chela. Yo kewe iteb sibak keni amache Kiplimo. Ama brothers, mimi ko choto yoto chekwenetishie. Najua Namawanga principal kama captain, najua umepoteza tarehe 2. Sasa najua Namawanga fraternity walimu kuna pengo imetokea, lakini naomba kabla haijaenda mbali, tuko nao walimu, hata mnaweza kutusaidia tuchukue walimu kwa hii familia. Kuna wale wengine tuwekee tu hata kwa BOM, washikilie tu nafasi, tutafurahi sana kama ukoo. So najua principal ama BOM chair ama PA chair ako hapa, ombi langu tu ni hiyo, mkienda na hiyo tutashukuru sana na Mungu awabariki.
Asante ukoo. Ukoo ni kiungo kikuu katika jamii. Poleni ukoo, poleni marafiki, yamekuwa mazito, lakini tufanye nini? Ningependa kutambua ambao umejiunga nasi, jamii yote ya Kipsabula na watu wa mlima huu wote tumewatambua, mlikuwa mnapenda kijana wetu. Asante. Namawanga, we thank you people. God bless you. Tuko na CSO retired Bwana Ruto ako pamoja nasi. Assistant Chief wa eneo hili Madam Velma, asante sana kuja kulia na sisi. Tuko na head teacher wa Chelebe Mr. Kesis, asante sana. Tuko na Mr. Joel Barasa, director wa Kutere Farmers Cooperative Society. Tuko na Honorable Nyukuri, councillor wa zamani. I'm sure next year atawania tena UMCA, abadilishe jina from councillor to MCA. Tuko na head teacher wa Sesik Bwana Kennedy, asante mwalimu kwa kulia pamoja nasi. Tuko na retired Bera, asante tunakutambua. Tuko na Bwana Richard Nyongesa, ICT KEPSHA Bungoma, asante. Na Mr. Nyongesa tena utatusaidia wengine ambao watakuwa wamejiunga na sisi. Otherwise, my friend, take over.
Asante. Kwa hivyo hii imekuwa ukoo, na vile chairman amesema watu wanaweza kulia ovyo ovyo, hawezi kuwazuia kwa sababu anaposema hivyo machungu inawatoka na wanapona. Kwa hivyo kama ndugu yake, ningependa ku make request fulani. Juzi tumekuwa tunaangalia kujaribu kulock kwa account yake ya T-Pay, kwa sababu tunataka tuangalie kama labda kuna savings mahali fulani yenye ingetuokoa kama kamati. Shemeji akatupatia details zake. Ndugu yangu Tony alipojaribu kulock, tukagundua kwamba imefungwa, na hiyo ni utaratibu. Kwa hivyo ningependa ku make request fulani. Kuna social media, Facebook, TikTok, WhatsApp. Ningependa accounts zake zote kwa niaba ya familia isifungwe, isionekane kama bado ana post na amelala. So account yake sipumzike vile yeye mwenyewe amepumzika. Kila mtu ana Facebook account yake. Hiyo ni request kutoka kwa familia, ni machungu. Kwa hivyo ningependa kuleta wajomba wa Kae Kaborak, na najua ukoo imechukua nafasi kubwa, familia hizi zingine zitachukua nafasi kidogo. Kwa hivyo yule anayesimamia wimbo weka wimbo kwa ajili ya wajomba mahali penye mama ya Kae anatoka.
Karibuni. Kiongozi wenu ndiye ataongoza kikundi chenu. Na kabla ya hapo, kanisa tafadhali kidogo, mlikuwa mmeniomba. So Fabio anapokuja, nakaribisha kanisa. Karibu.
Asante sana. Nakaribisha kwaya ya Chongeiyo, karibu. Fanya haraka kwaya ili nimpishe mnenaji wa siku ya leo anene, atutulize, atupe faraja na programu iendelee.
Asante kanisa wanapokuja kwa wimbo. Tuko na representative from Kuppet, tuko na vice treasurer, tuko na women rep, tuko na deputy wa Bishop Kimaeti. Wako pamoja nasi kulia. Poleni na karibu tena. Kanisa, take over. DJ. Yeah. Alafu watu wetu wa hapa tafadhali, kama kuna kiti, ibu tena leo ni wasati yetu ni patia wageni waketi kwenye viti. Ingeta bit magingeta ating mnganyuno kingati mnganyuno laje. Majirani tafadhali, nyinyi amkia wageni viti. Asante. Tunaendelea vizuri.
Kisha nikaona mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni, ukiwa umeandaliwa kama bibi harusi aliyepambwa kwa bwana wake. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Kisha nikaona mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni, ukiwa umeandaliwa kama bibi harusi aliyepambwa kwa bwana wake. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Atafuta machozi yao yote na kifo hakitakuwepo tena. Hayo yote ya awali yamekwisha toweka. Mji ule utashuka kwa mandhari makuu, Yesu akiwa ni kiongozi, zikipulizwa kwa ustadi mkuu. Atafuta machozi yao yote na kifo hakitakuwepo tena. Hayo yote ya awali yamekwisha toweka. Mji ule utashuka kwa mandhari makuu, Yesu akiwa ni kiongozi, zikipulizwa kwa ustadi mkuu. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, mahali pao hapakuonekana. Nikaona wafu wakubwa wadogo mbele yake, vitabu vyote vikafunguliwa. Tazama, wakahukumiwa sawa sawa na matendo yao. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, mahali pao hapakuonekana. Nikaona wafu wakubwa wadogo mbele yake, vitabu vyote vikafunguliwa. Tazama, wakahukumiwa sawa sawa na matendo yao. Atafuta machozi Kiongozi zikipulizwa kwa ustadi mkuu.
Asante sana wanakwaya. Asante ndugu Patson kwa kuweza kuongoza ukoo. Tukubali wana matanga vile ambao wenzetu wamelia, kwa sababu kama ungekuwa huko kwetu Kisii, kuna wakati mmoja tulikuwa na mtu mmoja alikuwa ameenda ng'ambo na alikuwa amepata PhD za kwanza mbili ambazo zilikuwa zinaonekana kwetu, lakini siku yenye alikuwa amejiandaa akienda kwa uwanja wa ndege akapata ajali na akafa. Hao wamelia tu kidogo. Sisi kwetu mandizi ilikuwa inakatwa chochote, umbwa kama hii kipite na pigwa teke, kwa sababu watu walikuwa na nini na uchungu. Kwa hivyo hiyo tunaelewa. Mungu aweze kuwabariki. Asante mzee Patson, umeweza kujaribu. Familia ya Namawanga, poleni sana, mkiongozwa na wa chief principal Sister Jane Award. Mungu aweze kuwabariki sana. Mwalimu Kahe, hata sisi tumeumia kiasi kwa sababu amekuwa one of our executive officers katika kanisa, anaitwa church clerk. Hao watatu ndio wanakaa chini wanapitisha masuala mengine na mchungaji. Kwa hivyo hata kanisa, poleni kanisa la Waadventista. Nafasi hii kwa sababu ya machungu ambayo imekuweko, tunataka tuchukue dakika chache tu tuweze kufariji familia, mazungumzo yetu tuendelee, hata kama tutamaliza saa 11. Si tayari tunaomboleza mwenzetu, tumekuja na Mungu ameshikilia hali ya anga haitanyesha kwa jina la Yesu. Kwa hivyo kwa nafasi hii nataka kumleta mchungaji Mark wa Mkunji ambao yeye anafanyia kazi sehemu za Kabarasi mahali wanaita Masaka. Nimetamka vizuri, najua ni Mkisii original. Na mimi kanisa ambao natoka ni sehemu ya Miendo, nikiwa katika district ya Kiadventista inaitwa Misikhu West. Kwa hiyo mchungaji, karibu uweze kupatia faraja familia na wote ambao tumepoteza, alafu tuendelee na program tukiwa mioyo imetulia. Asante MC kwa kuturuhusu. Thank you so much. Karibu mchungaji. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba wetu na Mungu wetu, umeturuhusu tuweze kuacha kazi zetu tuweze kuja katika uwanja huu ambao shule hii imeweza kuturuhusu tuweze kutumia kwa ajili ya kufariji familia hii. Ndugu yetu William ameweza kulala. Tuna imani ya kwamba siku moja, asubuhi moja, tutakutana pamoja nao. Familia ambayo amewacha nyuma tunaiweka mikononi mwako, marafiki, jamii, hata na ukoo kwa jumla. Baba wetu, tupe matumaini ndani ya mioyo yetu kupitia kwa neno lako, kwa sababu tumeomba kupitia Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.